Tunataka ubingwa, hicho ndio kitu pekee kilichobakia.
Yeah.
Hata mimi hata pasi zangu zilikuwa zimepungua, lakini sasa hivi naziona zile pasi zangu zimerudi, yani zimerudi tena kwa kishindo.
Unaziona zinakuja kuja. Sawa sawa.
Kwa hiyo sibishani naye, ndo mawazo yake, na sisi hata wakati tunafanya viongozi wetu wanafanya usajili, yeye ndo katika wale watu labda alikuwa anabeza usajili wetu, na hii wengi wasiotakia mema timu yetu ya Simba Sports ndio walioumia, lakini sisi wenyewe tunajua ni nyakati za kushikamana, nyakati za kumweka Mungu mbele, na uhakika tutafanikiwa pasi na shaka aina yote.
Eh bwana. Yeah. Mm. Yes.
Hawa wachambuzi Kanyela Mumo ni huwa hawanisumbui.
Yes, ni time nyingine tena tunakutana ndani ya Kings Media kwa ajili ya kujuzana zile taarifa za kimichezo ambazo zina happen ndani na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi leo tutaenda kuzungumzia wana Simba au vipi? Simba Sports Club kama unavyofahamu ni chama kubwa hili. Kwa hiyo na siku ya jana limeibuka na ushindi wa bao 2-0 pale uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam ambao upo maeneo ya Kinondoni. Ikumbuke kwamba tumepewa sapoti kubwa na jamaa wanaitwa Bati Quality. Tunahakikisha kwamba tunakupatia bati zenye ubora wa kiwango cha juu, lakini pia tunahakikisha pia wewe unapata bati aina zote ambazo unazozitaka. Kuna migongo mipana, migongo midogo, lakini pia tunazo bati zile ambazo zina material ya chenga chenga. Hii si ya kukosa, ofa ni ya kwako wewe mteja wetu ambaye unaisikiliza muda huu, natamani uende pale ukapate hii ofa kwamba tunatoa misumari na usafiri bure. Sasa moja kwa moja tumefika maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam, tunazungumza na moja kati ya mashabiki kindakindaki hasa wa chama la Msimbazi, anaitwa Simba Ulaya kama jina maarufu hili, au vipi? Habari kaka?
Eh bana, fresh fire moto. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako.
Yeah. Mambo yanaenda
Mambo bulbul. Namshukuru sana Mungu mwingi wa rehema, niko vizuri, nipo ndugu yangu.
sawa sawa.
Ya.
Tukisema tuanzie hapa kwenye ushindi ndani ya ligi kuu, mmerudi kwa kasi sana Simba safari hii. Mmeanza na jana kwa chapa KMC, safari inayofuata sijui mtawatandika watu ngapi? Nini matumaini yako hasa kwenye timu yako ya Simba?
Yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele.
Mm.
Target ya wana Simba dirisha dogo, tuangalie kile tulichokivuna.
Mm. Yes.
Je, ni usajili sahihi? Kwa kweli nawashukuru sana viongozi wangu, nawashukuru sana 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 na technical bench kwa ujumla, kwa kupitia kocha mpya Ana Tamwezi Beka, tumeona alichokifanya.
Yeah. Yes. Mm. Yeah.
Tumepata usajili ambao tulikuwa tunautarajia wana Simba, quality ya wachezaji imerudisha morali ya hasa sisi mashabiki wa Simba Sports.
Mm.
Na mimi muda mrefu sana sijaongea na media tangu tupate suluhu ya 2-2 pale Lupaso siku ile.
Yeah. Yes.
Ukiangalia timu yetu quality iliyocheza siku ile kipindi cha kwanza mpaka tunakuja kupata sare na Etoile Tunis, kwa kweli nilikuwa sina ile raha kivile, lakini kwa usajili tuliofanya nikikumbuka ile mechi na Express de Tunis,
Yeah. Yeah. Yes. Mm.
kuna kitu nimekiona ni kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target ni alama tatu, alama tatu tushazipata kwa kudura zake Mwenyezi Mungu.
Yeah. Mm.
Tunataka ubingwa, hicho ndio kitu pekee kilichobakia.
Ubingwa huu huu wa NBC Premier League.
Ndio target yetu, ndio target yetu, ubingwa wa NBC tuupate, kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa huko tayari naona shughuli tayari ishaambatana na mvua, kwa hiyo hatumo.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa hiyo na tuna mechi yetu ya Jumamosi.
Yeah.
Target yetu mechi yetu ya Jumamosi ni kuonyesha ile quality ya hali ya juu.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa kama mmoja wapo washabiki wa Simba Sports, nia yetu na dhumuni letu, quality ya wachezaji wetu tuione hasa kwenye hizi mechi ambazo za ligi zilizobakia, na mbele ya safari na imani tutafanikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa viwango vya wachezaji mimi inanipa confidence ya kuiongelea timu yangu kwa morali na bashasha.
Yeah.
Kwa hiyo yaliyopita yale siku zile kwenye mashindano ya kimataifa si ndwele, tugange yajayo.
Ndio.
Hilo wana Simba wanalielewa na wanalifahamu.
Yeah.
Kwa mimi kama Pasi Milioni sina shaka nalo. Yeah.
Sawa sawa. Tumeona ingizo jipya jana limeweza kufanya kazi na limeweza kuonesha matumaini na matokeo mazuri hasa baada ya ushindi wa bao mbili za jana. Naona wote wawili pale waliofunga wale ni maingizo mapya kabisa kwenye kikosi. Je, labda unafikiri Hawa watatufikisha nchi ya ahadi.
Hilo ndio target yetu wana Simba, na ukiangalia sajili za miaka zote zile dirisha dogo huwa tunachemka kidogo, lakini mwaka huu kuna kitu nimekiona mbele ya safari.
Lakini kuna mchambuzi ambaye ni wa mpira na yeye amezungumza kwamba Simba kwa nini wanarudia makosa yale yale
Yale yale yale kivipi? Sijamuelewa.
kwenye swala la uchaguzi wa wachezaji.
Kila mtu na maoni yake. Kwa hiyo mimi napongeza yeye alichoonelea, kakiona kwake yeye kiko sahihi, lakini kwetu sisi wana Simba tumeona wachezaji wale walioachwa na hawa waliokuwepo sasa hivi kuna kitu kimebadilika.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hata mimi hata pasi zangu zilikuwa zimepungua, lakini sasa hivi naziona zile pasi zangu zimerudi, yani zimerudi tena kwa kishindo.
Unaziona zinakuja kuja. Sasa
Kwa hiyo sibishani naye, ndio mawazo yake, na sisi hata wakati tunafanya viongozi wetu wanafanya usajili, yeye ndo katika wale watu labda alikuwa anabeza usajili wetu, na hivi wengi wasiotakia mema timu yetu ya Simba Sports ndio walioumia, lakini sisi wenyewe tunajua ni nyakati za kushikamana, nyakati za kumweka Mungu mbele, na uhakika tutafanikiwa pasi na shaka aina yote.
bwana. Yeah. Yes.
Hawa wachambuzi Kanyela Mumo mi huwa hawanisumbui hata kidogo.
Yeah. Tumgusie kidogo hapa usajili ambao umefanya huu wa kumrudisha Chama. Chama inasemekana kwamba kiwango chake bwana kimeshuka. Wewe unazungumziaje hili?
Chama kama Chama, fundi wa mpira. Ukimwongelea Chama unaongelea ndo starehe ya football, starehe ya mipasi. Hata wakati Chama anaondoka, hata zile pasi zangu zilipungua, lakini amerudi mwenyewe, na ukiangalia hata kule alikokuwa amekwenda
Yeah. Yeah.
akuonyesha kile kiwango ambacho kinachohitajika.
Wanakihitaji. Yeah.
Lakini sasa hivi nimeshangaa Chama anapiga mpira mkubwa mno, pasi anapiga nyingi.
Yes.
Chama huyu mpaka watu wanafanya kuulizana, watu wanashindana, bwana, ile miaka alikuwa anasema mbona kama yeye imekuwa ana umri mdogo, mbona kabadilika?
Yeah.
Kila mtu anaongea anavyojua yeye. Na amini usiamini, national team ya Zambia kwa Chama jinsi anavyoonyesha performance yake hali ya juu, kule atakwenda kuanza pasi na shaka note kama ataitwa national team.
Yes.
Naona na target yake Chama anataka aonyeshe Watanzania kwa ujumla, hasa wale walikuwa wakimbeza kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida, lakini ameonyesha kwamba Chama sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mwenye quality hali ya juu na ni mchezaji ambaye anaamua, anapambana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi nafarijika na kiwango chake.
Ni kitu gani hasa Steve Barker ambacho anampatia Chama? Kwa nini anamwanzisha? Kwa nini anaanza naye yeye? Anamwamini kiasi gani Steve Barker? Chama.
Baka kama Baka amempa na sio yeye Chama peke yake.
Yeah.
Baka anakupa uhuru wa kucheza mpira. Anakupa chezea mpira, ndio hichi kinachofanyika. Watu wanachezea mpira, watu wananyumbulika.
Yeah.
Na Chama ukitaka kuona mpira wake, mpe nafasi acheze, ndio utamuona. Sio mpe majukumu, ishia hapo, sogea hapo. Sasa hapana.
Ndio.
Ukiangalia hata mechi zote hizi tatu nne alizocheza Chama, unamuona nyuma yupo, mbele yupo. Hata wale walikuwa wanasema hana mbio, sasa hivi hawaamini kile anachokionyesha Chama. Kwa hiyo Beka alichokifanya ni kitu cha kuwapa uhuru wachezaji, kila mtu aonyeshe kipawa chake, watu waone mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hichi alichokifanya. Kwa kweli mimi nampongeza kocha kwa hichi alichokifanya, kuwapa wachezaji uhuru wao. Ndio hichi unachoiona hata timu yetu ina drive, yani unaona inakwenda inakwenda, anapiga pasi pasi mpaka za visigino, unafikiri mwenyewe unaona mtu, yani watu wana enjoy, yani mtu anayefungwa goli akasiriki, anafurahia hapa, da, tumefungwa goli, lakini kweli ni goli la mipasi.
Yeah. Yes. Anafurahia.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa anafurahi. Kwa mimi mwenyewe binafsi zile pasi nazozitaka ndio hizi hapa, na pira ndio ile ninalotaka mimi. Mimi style yangu ni football tu bro.
Yeah.
Yeah.
Labda tu kwa kumalizia nafikiri kumekuwa na minong'ono mingi sana hapa, watu wakimlaumu Mangungo, mashabiki wengine wakimlaumu Mo Dewji, wengine whole staff wanailaumu. Yani nani hasa wa kulaumiwa? Maana ikipata ushindi Simba basi Mangungo anarudi juu, Mangungo abaki, Mangungo abaki. Hapa nani alaumiwe?
Mimi nachoambia tu wana Simba wenzangu, sasa mimi nilopata bahati kula mkate wa sia na kufuatilia football miaka mingi, mimi nachoambia wana Simba tusimame katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, ya Simba nguvu moja, mshikamano wetu, upendo wetu kwa timu yetu, dua zetu na sala zetu, wote tufocus katika kuipambania timu yetu.
Yeah. Nguvu moja. Ndio.
Hii malumbano ya hivi ya hivi Hayajengi.
Yes.
Yani wote tujitahidi kuwa kitu hichi So leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi, kwangu mimi haina afya, na ndio maana unikuti siongei kokote habari hii habari hii.
kimoja. Yeah.
Mimi napenda kuongelea habari ya timu yangu, kumuongelea huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi, hapana.
Yeah.
Wote tuko katika nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito. Tufocus kwenda kuipenda timu yetu na kumweka Mungu wetu mbele. Haya mengine tuachane nayo, hayana afya kivile, na tuache timu kama hivyo. Wachezaji washaletwa kama ulivyoona, wamesajiliwa wachezaji wenye quality ya juu.
Yeah.
Tuendeleze tu dua na sala, tuache kulumbana lumbana nini, haina afya, kwa sababu Simba wote sisi ni wamoja.
Yeah.
Tuendelee kupendana, tuendelee kuipenda timu yetu. Hichi ndio kitu cha muhimu sana sana bro.
Sawa, labda la mwisho kwa kumalizia kuhusiana na kauli ya Mo Dewji, tajiri huyu bosi wa Simba, ilikuwaje mpaka akazungumzia kuhusiana na transmission? Vipi? Umeitafsiri vipi hii kauli kwa upande wako?
Hayo siwezi kuingilia. Kama yeye kasema sawa, kaonelea mwenyewe aseme hivyo, kama kuna mwingine anasema hivyo, kila mtu na msemo wake anaotaka mwenyewe.
Transformation, Anaulizia transformation.
Kila mtu anaongea. Mimi kwangu mimi hilo siwezi kuliongelea.
Yeah.
Hilo siwezi kuliongelea. Mimi nachoongelea sana sana ni mwenendo tu wa timu yangu.
Ndio.
Haya mengine nawachia wenyewe kwa wenyewe, bali mimi hilo kwangu halina nafasi sana sana kuongelea hichi, kuongelea hivi, kuongelea hivi, kuongelea.
Wow.
Mimi naongelea football, ndio maana watu wakinikuta mimi napenda kuongelea football. Nafasi ya kumuongelea huyu, kumuongelea huyu, kwangu mimi pasi milioni haina nafasi sana.
hakuna,
Sasa nachoambia wana Simba, mshikamano wetu, umoja wetu ndio tutatoa sehemu fulani kutupeleka sehemu fulani.
Yeah.
Siongee kilichobakia ni dua, tuna sala na tuendelee kupendana.
Yeah.
Tukiweka mazingira ya kupendana, haya mengine si huyu kubwa, huyu kasema hivi, kasema hivi, atakuwa hayana nafasi. Tupendane, umoja wetu na mshikamano wetu, tuendelee kuisupport timu yetu, na slogan ya tuachie wazee wetu tujitahidi sana kuwa nayo karibu, ya kwamba Simba nguvu moja. Hichi ndio kitu cha muhimu sana bro. Yeah.
Amina. Bana, nikushukuru sana Pasi Milioni. Asante kwa time yako. Nafikiri tumezungumza machache, lakini tuna mengi sana ya kuzungumza. Hata siku nyingine pia tutapiga story pia.
Shaka ondoa. Karibu sana Grand Care, nipo balozi.
Bana, shukrani. Mimi ni Patrick Zakaria, nyuma ya kamera yupo Damiani.